Hii ni Dunia Duara, mkusanyiko wa habari kutoka kila pembe na ncha ya dunia hii, uliochakatwa na hatimaye kurushwa na waandishi wa habari waliobobea kwenye taaluma ya habari.
Kama unavyoona ni madhara mbalimbali ambayo yameweza kujitokeza katika daraja hili la Mbezi. Daraja lilikuwa limekatika, lakini mawasiliano kwa sasa kwa upande mwingine na upande mwingine hayapo kabisa.
Je, hali hii itaendelea mpaka lini ikiwa mpaka sasa hawajui hatima yao?
Ni maandamano ambayo yanaendelea katika eneo hili yakiwa yameanzia Mnazi Mmoja, yakiwa na lengo mahususi kabisa la kuienzi siku hii ikiwa ni siku ya uti wa mgongo duniani.
Nikiripoti kutoka katika fukwe hizi, ni mimi Zulfa Ibrahim, Mlimani TV.
Elimu kwanza.
Elimu kwanza.
Bila kusahau makala na vibwagizo mbalimbali vya kuelimisha na kuburudisha. Yote haya ni katika Dunia Duara kila siku saa 1:30 usiku, 3:30 usiku, saa 12:30 asubuhi na saa 4 asubuhi. Mlimani TV, elimu kwanza.
Hii ni Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Hujambo na karibu katika Dunia Duara, tukikuletea habari mbalimbali kutoka hapa Tanzania pamoja na nje ya mipaka ya Tanzania. Langu jina ni Shaaban Maulidi, ni kusii uketi nami mpaka mwisho. Imeelezwa kuwa idadi ndogo ya wapiga kura waliojitokeza katika uchaguzi mdogo wa marudio unasababishwa na kutokuwa na hamasa miongoni mwa wapiga kura katika zoezi zima la upigaji wa kura. Mwandishi wetu Ashura Musa ana maelezo zaidi.
Dr. Benson Bana ni mchambuzi wa masuala ya siasa, vilevile ni mhadhiri mwandamizi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na hapa anaeleza ni kwa nini uchaguzi huu wa marudio haukuwa na mwamko kwa wananchi ambao ndio wapigaji kura.
Kwa kawaida chaguzi hizi za marudio, chaguzi ndogo huwa hazina mvuto. Kwa kawaida inapotokea aliyekuwa mbunge kafariki, huwa hazina mvuto. Hatujawahi kupata hii ya mheshimiwa mbunge kujiengua chama kimoja kwenda kingine, hii hatujawahi kupata. Lakini kwa kawaida chaguzi zinazokuwa na mvuto ni zile ambazo kwa mfano mahakama imebatilisha, lakini watu wote waliokuwa wanagombea wanaruhusiwa kuingia kwenye kinyang'anyiro. Hizo zinakuwa na mvuto. Watu wanaweza wakawa walijitokeza wachache kwa sababu uchaguzi huu ni wa mbunge tu. Ule mwingine uchaguzi mkuu unahusisha wabunge, madiwani na rais. Kati yao ya watatu mtu anakuwa na nia, mimi nikamchague rais wangu, mimi na diwani ni jirani yangu, nimpigie kura. Kwa hiyo katika kwenda huko utakuta na mbunge anampigia kura.
Je, ni nani mwenye wajibu wa kuhamasisha wananchi ili waweze kujitokeza kwa wingi katika upigaji kura?
Kazi ya kuhamasisha umma, kuandaa umma, kuandaa wapiga kura kwenye jimbo, kwenye kata, kwenye taifa kwa ajili ya uchaguzi ni kazi ya chama cha siasa. Ni kazi ya chama cha siasa na asasi za kiraia zilizopewa ithibati, zilizopewa kibali cha kutoa elimu ya uchaguzi, elimu ya mpiga kura. Hapa kuna vitu vingi. Watu hawaendi kwenye chaguzi, hawajui maana yake, kwa sababu elimu ya uraia, elimu ya mpiga kura ni sehemu ya elimu ya uraia. Elimu yetu ya uraia ni finyu. Elimu ya uchaguzi ni kajitu kadogo tu wakati wa uchaguzi, lakini watu wetu elimu yao ya uraia, kujua wajibu wao kama raia, kujua thamani ya kura yao, kujua umuhimu wa kuchagua kiongozi wa mtakaye, elimu yetu imekwenda chini sana na hakuna juhudi za makusudi
Vilevile Dr. Bana anawashauri vyama vya upinzani kujitathmini kwa yale mambo wanayoyafanya na utendaji kazi wa chama chao.
kujitathmini kwa ndani, tumekosea wapi, tunazungumzaje na wananchi, tunawashawishije, mbinu zetu zikoje, tunayoyasimamia yakoje, tubadili wapi, tumekosa wapi, Sasa lazima mjitathmini kama chama ndani. Kuna kawa na msukumo wa nje, mimi sikatai, lakini lazima utajitathmini kwanza ndani, alafu utathmini mazingira ya nje ya kisiasa yakoje na kwa nini yanakuweka uwe kama ulipo. Ukisema viongozi wangu wananunulika, unajishtaki mwenyewe, unaonyesha udhaifu wa hali ya juu ulionao. Chama cha siasa chochote pale duniani lazima kiwe makini katika kuteua wagombea wa nafasi za uchaguzi wanaokubalika, wenye maadili, ambao wanakunwa na msimamo wa chama na wako tayari kukipigania chama mpaka kufa.
Je, ni nini kitatokea katika majimbo ambayo yanatarajia kufanya uchaguzi wa marudio hivi karibuni? Ashura Musa, Mlimani TV, Elimu Kwanza.
Na mtazamaji, taarifa kwake Ashura Musa inatupa nafasi ya kuweza kuangazia taarifa nyingine, ambapo tunaambiwa halmashauri ya manispaa ya Temeke imesema kuwa ushuru unaokusanywa katika masoko yanayopatikana katika wilaya hiyo inatumika katika shughuli zozote zile za maendeleo na si tu kuboresha miundombinu ya masoko. Mwandishi wetu Ashura Abdallah ametuandalia taarifa ifuatayo.
Mapema wiki hii Mlimani TV ilipiga kambi katika soko la Stereo ambalo linategemewa na wakazi wa wilaya ya Temeke katika kununua mahitaji yao ya kila siku, lakini pia soko hilo linategemewa na wakazi wa jiji la Dar es Salaam kutokana na kuwa na bidhaa nyingi ikiwemo matunda na nafaka. Wafanyabiashara wa soko hilo pamoja na viongozi wao waliiambia Mlimani TV kuwa hawaoni faida ya ushuru ambao wamekuwa wakitoa kutokana na miundombinu ya soko hilo kutokuwa ya kuridhisha, hali ambayo imekuwa ikisababisha hadi baadhi ya wateja kuacha kwenda kununua bidhaa zao. Kutokana na malalamiko hayo ya wafanyabiashara wa soko la Stereo, Mlimani TV imeamua kumtafuta meneja masoko wa halmashauri ya manispaa ya Temeke, Johnson Makalanga, kutaka kujua kulikoni wanakusanya mapato ya soko la Stereo bila kuboresha miundombinu ya soko hilo.
Hili soko ni la halmashauri ya manispaa ya Temeke. Kwa hiyo linasimamiwa na mkurugenzi wa manispaa ya Temeke, na mimi kama msimamizi wa masoko ninajaribu kuangalia yaliyopo na kutoa taarifa kipi kifanyike. Lakini halmashauri kama jinsi ilivyo ni taasisi ambayo ina idara mbalimbali zinazohusika na mambo hayo. Kuna idara ya ujenzi, kuna idara ya fedha, maendeleo ya jamii, kilimo, mifugo, kila watu wana sekta yao. Sasa kwa maana ya ujenzi ni idara ya ujenzi ambayo inaweza ikashughulika na mambo hayo, lakini taarifa na kuona sisi ndio tunatoa taarifa, inaenda kwenye vikao na maamuzi yanatolewa na management, na yanayokuwa magumu zaidi yanatolewa na baraza la halmashauri, ndio inayosimamia mipango ya maendeleo ya shughuli za halmashauri kwenye miundombinu ambayo kwa sababu soko hili ni la muda mrefu, tunakuwa tunarekebisha, tunatengeneza inapokuwa inabidi na inapokuwa inatokea. Na kwa mfano utaweza kuona soko hili mwaka uliopita tumejenga mabanda, ukiona kuna mabati mapya, hali ilikuwa sio nzuri tukarekebisha. Lakini kwa miundombinu mingine, kwa mfano mifereji, kwenye bajeti kuna fedha ambazo zimetengwa kwa ajili ya kuboresha wakati unapofika, kwa sababu bajeti inapotengwa ya mwaka mzima hauwezi ukaimplement at a go, kwa sababu tunategemea fedha za ndani, na fedha za ndani ni makusanyo haya, na makusanyo haya sio tu yote yanabaki. Kwa mfano makusanyo ya studio hayafanyi kazi Temeke ya studio, na yanakwenda kwenye mfuko wa halmashauri ambayo sasa hela zake zinagawanywa kufanya shughuli mbalimbali kwa mujibu wa bajeti iliyopo, lakini pia na vipaumbele. Kwa mfano tunaweza kuona vipaumbele kwa sasa, hasa mwezi wa kwanza ni kukarabati madarasa na kuongeza shule ili watoto wa shule waingie wapi? Madarasani. Sasa utaangalia hicho ni kipaumbele, huwezi kuacha kutengeneza madawati unakuja na unafanya mambo mengine tofauti na haya, kwa sababu watoto wana muda wake kwamba lazima aingie shule na aendelee. Wakikosa madarasa,
Katika hatua nyingine, meneja masoko huyo wa Temeke Johnson Makalanga amesema ukuta ulioanguka katika soko hilo utaanza kujengwa wiki hii baada ya tatizo hilo kulifikisha kwa mkurugenzi wa manispaa ya Temeke, lakini pia kama halmashauri imejitahidi kuboresha miundombinu ya soko hilo hususan vyoo.
tunazo vyoo hapa vizuri, mavi hayatapakai ovyo. Kwa hiyo vitu vingine tunavicontain, lakini kipindupindu, mimi na umri wa miaka 2 kwenye soko kama manager wa masoko, lakini hatujakuwa na outbreak hiyo. Ingawaje hata kituo cha kipindupindu kiko tu hapo nyuma hapo na hospitali iko hapa. Kwa hiyo hakujakuwa na kipindupindu kwa sababu tuna vyoo safi, watu wanajisaidia mahali pazuri. Takataka zingine, magonjwa ya kuambia ni kula mavi kipindupindu. Na sisi humu hawali mavi, vyoo viko safi. Ukipita utaviona vyoo vyetu na watu wanahudumiwa kule.
Inaelezwa kuwa masoko yamekuwa chanzo cha fedha katika halmashauri nyingi za wilaya, lakini bado wafanyabiashara katika masoko hayo wamekuwa hawaoni uwiano wa ushuru wanaoutoa na uboreshwaji wa miundombinu katika masoko wanayofanyia shughuli zao. Ashura Abdallah, Mlimani TV, Elimu Kwanza.
Na mtazamaji, ni Ashura Abdallah huyo akiondoka na taarifa hiyo kuhusiana na masuala ya ushuru katika wilaya ya Temeke. Na sasa tuangazie taarifa nyingine ambapo tunaambiwa wakala wa vipimo ametoa tafsiri juu ya vifungashio maarufu kwa jina la Rumbesa ili kupunguza sintofahamu miongoni mwa wafanyabiashara. Mwandishi wetu Margaret Sikambale ana taarifa zaidi.
Wafanyabiashara wanapaswa kuelewa kuwa ujazo wa bidhaa mbalimbali umewekwa ili kusimamia usahihi wa vipimo kwa mnunuzi na mlaji. Ameyasema hayo meneja wa vipimo Bwana Moses Ezekiel Ntungi. Pia wanapaswa kuelewa kuwa lumbesa ni vifungashio vinavyozidi kwenye bidhaa, jambo ambalo ni batili kulingana na taratibu, kanuni zilizowekwa na mamlaka husika.
Lumbesa ina mambo mawili. La kwanza, ukienda kwenye sheria kuna bidhaa jinsi zinavyotakiwa kufungashwa. Bidhaa ya kilimo ina viwango mbalimbali vya ufungashaji, lakini huwa haitakiwi zidi kilo 100. Mahindi yanaweza yakawa na kiasi chake. Kwa mfano kama kwenye gunia mahindi hatutaki yazidi kilo 90. Mchele huwa hautaki kuzidi kilo 100. Lakini pia viazi kama viazi mbatata, viazi vitamu vifungashwe, lakini visizidi kilo 100. Lakini pia upo ufungashaji sasa ambao bado na wenyewe unabaki kwenye rumbesa, kwa sababu rumbesa ni ufungashaji ambao ni batili, haukubaliki na sheria ya vipimo.
Wafanyabiashara wanapaswa kujali maslahi yao ya wakulima na mnunuzi ili kuleta uwiano mzuri na tija kwa taifa letu.
Ni kusimamia usahihi wa vipimo kwenye maeneo ya biashara na huduma zingine ambazo zinamhusisha mlaji.
Vilevile wanapaswa kuelewa kuwa ushindani kwenye biashara si wingi wa bidhaa bali ni pamoja na ubora wa bidhaa hizo, jambo ambalo litaondoa migongano kati ya wafanyabiashara na serikali. Kutoka Dar es Salaam, Margaret Sikambale, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na mtazamaji, ni mambo hayo ya Rumbesa. Kama ulikuwa ufahamu tafsiri yake, basi bila shaka saizi utakuwa unafahamu. Na taarifa hiyo inatupa wasaa wa kuweza kuangazia taarifa nyingine katika anga za kimataifa, ambapo tunaambiwa mashirika yasiyo ya kiserikali yamelaani kitendo cha Marekani kupunguza fedha za msaada kwa ajili ya wakimbizi wa Palestina. Mwandishi wetu Alda Seifu ametuandalia taarifa ifuatayo.
Mashirika yasiyo ya kiserikali ya kimataifa yani NGOs zimehukumu uamuzi wa serikali ya Marekani kupunguza zaidi ya nusu ya fedha iliyopangwa kwa shirika la Umoja wa Mataifa kwa wakimbizi wa Palestina. Katibu mkuu wa Baraza la Wakimbizi la Kinorwe Bwana Jan Egeland amehimiza serikali ya Marekani irekebishe uamuzi wake uliotangazwa siku ya Jumanne kuzuia dola za Kimarekani shilingi milioni 65 kwa ajili ya mfuko wa msaada uliowekwa kwa ajili ya shirika la usaidizi na Umoja wa Mataifa kwa wakimbizi wa Palestina. Hatua hiyo imekuwa na madhara mabaya kwa wakimbizi waliotoka Palestina katika Mashariki ya Kati, ikiwa ni pamoja na mamia ya maelfu ya watoto kutoka magharibi mwa Gaza, Lebanon, Jordan, ambao kwa upande mkubwa wanategemea shirika hilo. Nayo Wizara ya Mambo ya Nje ya Uturuki imesema kupunguza kwa fedha ya kuwasaidia wakimbizi ingeweza kuimarisha juhudi za kuelekeza suluhisho la kisiasa na kuweka utulivu wa kanda. Na huko nchini Marekani, matokeo ya kipimo cha afya ya akili alichofanyiwa Donald Trump kupimwa afya ya akili. Hii imekuja mara baada ya siku chache zilizopita rais huyo kuyashtumu kwa maneno makali mataifa ya Afrika na visiwa vya Caribbean, lakini pia kutolewa kitabu chenye utata kilichoenezwa uvumi kuhusu afya ya akili ya Rais Trump. Matokeo hayo yanaonyesha rais huyo hana matatizo ya akili licha ya kuwa na kauli tata ambazo zimekuwa zikiyachukiza mataifa mengi hususan yale ya Afrika. Dr. Ronny Jackson amesema Rais Trump ili aendelee kuwa na afya njema inambidi kupunguza kula vyakula vyenye mafuta, huku akimtaka kuzidisha kufanya mazoezi.
Fit for duty. I think he will remain fit for duty for the remainder of this term and even for the remainder of another term if he's elected.
Kwa kweli Trump hana matatizo ya namna yoyote inayomfanya azungumze maneno yaliyo nje ya akili yake, yuko salama.
Rais Trump imembidi afanye kipimo cha akili kutokana na kuendelea kutoa kauli tata ambazo zimekuwa zikiibua mijadala ndani na nje ya nchi hiyo. Warda Saif, Mlimani TV, elimu kwanza.
Naam, shukran sana Warda Saif kwa taarifa hizo katika anga za kimataifa. Na mtazamaji, sasa tupate mapumziko mafupi, tukirejea moja kwa moja tutaelekea viwanjani. Tafadhali endelea kubaki nasi.
Hii ni Dunia Duara, mkusanyiko wa habari kutoka kila pembe na ncha ya dunia hii, uliochakatwa na hatimaye kurushwa na waandishi wa habari waliobobea kwenye taaluma ya habari.
Kama unavyoona ni madhara mbalimbali ambayo yameweza kujitokeza katika daraja hili la Mbezi. Daraja likiwa limekatika, lakini mawasiliano kwa sasa kwa upande mwingine na upande mwingine hayapo kabisa.
Je, hali hii itaendelea mpaka lini ikiwa mpaka sasa hawajui hatima yao?
Ni maandamano ambayo yanaendelea katika eneo hili yakiwa yameanzia Mnazi Mmoja, yakiwa na lengo mahususi kabisa la kuienzi siku hii ikiwa ni siku ya uti wa mgongo duniani.
Nikiripoti kutoka katika fukwe hizi, ni mimi Zulfa Ibrahim, Mlimani TV.
Elimu kwanza. Elimu kwanza.
Bila kusahau makala na vibwagizo mbalimbali vya kuelimisha na kuburudisha. Yote haya ni katika Dunia Duara kila siku saa 1:30 usiku, 3:30 usiku, saa 12:30 asubuhi na saa 4 asubuhi. Mlimani TV, elimu kwanza.
As you taught me, I pray to be close to you on that day and see you smile when you see me.
بلد الحسيب وجنة الغناء وفعشة لبجاه.
All praises to Allah, Alhamdulillah, Alhamdulillah. All praises to Allah, all praises to Allah.
Mtazamaji, karibu tena katika Dunia Duara ya Mlimani TV, ikiwa sasa tunaangazia habari za michezo, ambapo tukianza hapa nyumbani tunaambiwa Baraza la Michezo nchini Tanzania BMT limethibitisha ushiriki wa mwanariadha Alphonce Simbu katika mashindano ya London. Mwandishi wetu Akli Mkumbata ana maelezo zaidi.
Hatimaye Baraza la Michezo la Taifa BMT limethibitisha mwanariadha Alphonce Simbu ataenda kushiriki mashindano ya London Marathon kwa lengo la kujiandaa na mashindano ya Olimpiki mwaka 2020 na si mashindano ya madola kama ambavyo baadhi ya vyombo vya habari vilivyokuwa vikiripoti kuwa ataenda kushiriki kwenye mashindano ya madola. Na hapa msemaji wa baraza hilo Najaha Bakari analifafanua.
Mwanariadha wetu mahiri wa Tanzania Simbu. Kuna vyombo vya habari, kuna Watanzania wengine ambao wanakuwa wanaongeongea, kila mtu anaongea lake kuhusu ushiriki wake katika mashindano ya Jumuiya ya Madola. Kama serikali tumeamua tuliweke wazi hilo na kutoa ufafanuzi kuhusu hilo. Ukweli ni kwamba Simbu hajagomea kushiriki mashindano ya Jumuiya ya Madola. Simbu ametoa ombi kwa serikali, TOC na RT kwamba apewe nafasi kushiriki kwenye mashindano ya London ambayo na yenyewe ni mwezi huo huo wa 4. Kwa hiyo ametoa ombi, na katika kikao kilichokaliwa tarehe 13 kati ya serikali, TOC na RT wamekubali ombi lake na wamemruhusu kujiandaa na kushiriki mashindano hayo ya London.
Lakini vile vile ajiandae basi vizuri kwa ajili ya mashindano ya 2020 Olympic ili aweze kufanya vizuri zaidi.
Kwa upande mwingine, Najaha Bakari amesema kuwa tarehe 24 mwezi wa pili mwaka huu kutakuwa na uchaguzi wa BFT huko mkoani Dodoma.
Sifa ambazo zinatakiwa kwenye uongozi huo au kwenye ugombea huo, mgombea anatakiwa asiwe mchezaji au asiwe mwanamchezo wa ngumi kwa kipindi hiki afu akataka tena kugombea uchaguzi. Na vile vile sifa nyingine ni asiwe na umri ambao uko chini ya miaka 25, lakini ikiwa juu ni sawa.
Naye katibu wa BFT Makole Mashaga, ambaye muda wake umeshaisha lakini akiwa miongoni mwa wanaotarajia kugombea kwa mara nyingine, amesifu mafanikio walioyapata, huku pia akikiri kuwa zipo changamoto nyingi zinazoukabili mchezo wa ngumi hapa nchini.
Mafanikio yamekuwa ni mengi, tumeshiriki mashindano mengi na ni moja ya mchezo ambao umekwisha wakilisha taifa la Tanzania vizuri sana katika mafanikio makubwa. Sababu hata haya mashindano ambayo tunakwenda kushiriki, utakumbuka ni moja ya vyama vichache ambavyo vimeshaleta medali hapa nchini, nikimaanisha hata medali za gold katika mashindano kama haya ya Jumuiya ya Madola. Lakini mafanikio ambayo tumeweza kuyapata ni kwamba kwanza tumekuwa na uhusiano na vyombo mbalimbali ambavyo vinasimamia michezo hapa nchini, kimaanisha tumekuwa na uhusiano mzuri na Baraza la Michezo la Taifa.
Akrem Kumbata, Mlimani TV, Elimu Kwanza.
Na mtazamaji, na sasa tuhitimishe Dunia Duara na dira ya michezo kimataifa, ambapo kubwa ni kiungo wa zamani wa timu ya taifa ya Brazil Ronaldinho Gaucho ametangaza kuachana na soka la kulipwa. Mwandishi wetu Hussein Mohamed ana taarifa zaidi.
Dira ya kimataifa inaanzia kuangazia tetesi za usajili huko barani Ulaya. Moja kwa moja tuanzie katika jiji la London, kunako katika klabu ya Arsenal the Gunners. Mshambuliaji wa klabu hiyo Theo Walcott amefanikiwa kufanyiwa vipimo vya afya tayari kujiunga na klabu ya Everton. Walcott ambaye amecheza Arsenal michezo 397 na kufunga jumla ya magoli 108. Imefahamika kuwa dau la uhamisho huo inakadiriwa kuwa ni kitita cha paundi milioni 20. Tukiendelea kubaki katika jiji la London, moja kwa moja tuelekee huko katika klabu ya Chelsea yenye maskani yake katika dimba la Stamford Bridge. Kumekuwa na taarifa zinazohusu klabu hiyo kutaka kumsaini mshambuliaji wa klabu ya West Ham Andy Carroll. Mapema leo hii kocha wa klabu hiyo ya West Ham David Moyes ametupilia mbali taarifa zinazohusu mshambuliaji wake huyo kujiunga na Chelsea. Huko nchini Italia kumekuwa na taarifa zinazohusu kiungo wa klabu ya Liverpool Emre Can kutaka kujiunga na klabu ya Juventus Turin, lakini kiungo huyo amekanusha kwa kusema kuwa hakuna mazungumzo yoyote yaliyofanyika, bali kwa sasa ana mazungumzo na klabu yake ya Liverpool ili kuongeza mkataba mpya. Tukitoka huko nchini Italia tuelekee huko nchini Uhispania kunako katika klabu ya FC Barcelona yenye maskani yake katika dimba la Nou Camp. Taarifa zinaripoti kuwa klabu hiyo imekataa ofa ya paundi milioni 17.7 kutoka katika klabu ya International Milan kwa ajili ya kumsaini kiungo mshambuliaji wa klabu hiyo Rafinha Alcantara. Tumalizie dira kimataifa kwa taarifa ya kusikitisha kwa wapenzi wa soka nchini na duniani kote kwa ujumla, ambako kiungo mshambuliaji wa zamani wa timu ya taifa ya Brazil pamoja na vilabu vya PSG, Barcelona pamoja na AC Milan, Ronaldo de Assis Moreira almaarufu kama Ronaldinho ajulikanavyo kwa wengi, ametundika daruga zake katika soka la kulipwa akiwa na umri wa miaka 37. Gaucho katika maisha yake ya soka ameweka kimiani jumla mabao 167 katika mechi 441 huku mabao 33 akiyafunga akiwa katika nyuzi za timu ya taifa ya Brazil. Kutoka dawati la michezo, Dira ya Kimataifa, Mohamed Hussein, Mlimani TV.
Na mtazamaji, ni Mohamed Hussein huyo na dira ya michezo kimataifa. Na bila shaka sasa tumefikia tamati ya Dunia Duara kwa siku hii ya leo. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha kukamilika kwa taarifa hizi, langu jina naitwa Shaaban Maulidi. Nikusihi uendelee kutazama vipindi vinavyofuata kutoka hapa Mlimani TV, ambapo kila siku huwa tunakwambia elimu kwanza. Uwe na wakati maridhawa. Kwa heri.
Mambo vipi? Nipe mchongo mpya kutoka Star Times.
Mchongo mzima kwa sasa unaweza ukalipia kifurushi chochote cha Star Times kwa siku.
Aha, kwa hiyo inakuwa rahisi kwa uchumi wangu na sio lazima kuzibamba ili kulipia kwa mwezi.
Kwanza, Star Times inapambana na hali yako.
Unaweza ukalipia kifurushi cha mambo.
1000 tu kwa siku, ama ukalipia 4000 kwa wiki moja, na pengine ukalipia 12,000 kwa mwezi mzima. Ni wewe tu.
Noma.
Ni noma sana. Yaani unapata chaneli kibao zilizo katika kifurushi ulichokilipia. Maamuzi yanabaki kuwa kwako tu.
Sasa kwa wateja wa Star Times, unaweza kulipia kifurushi chako kwa siku, wiki au mwezi. Uamuzi ni wako. Unashauriwa kulipia kwa mwezi ili kuokoa pesa yako. Star Times, ulimwengu bora wa kidigitali.